Akitoa taarifa ya ukaguzi wa hesabu za mwaka 2010-2011 katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, mkaguzi mkazi wa hesabu za serikali mkoani Kigoma Bwana Exaud Nikutusya amesema sehemu kubwa ya hoja hizo zinahusu halmashauri hiyo kutopeleka asilimia 20 katika vijiji, miradi kutokamilika, kutozingatia matumizi ya mfumo wa kompyuta na fedha za miradi ya afya na mfuko wa afya ya jamii CHF kutumiwa kwa matumizi mengine kinyume cha taratibu.
Mkataba ulioingizwa katika shughuli isiyo bajetiwa milioni 31. Hizi ni hela ambazo zilikuwa zifanye kazi ya mama, alafu zikaenda kutumika kujenga kituo cha kujenga choo.
Upande wao wakijibu hoja hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya Kasulu Kevin Makonda na mweka hazina wa halmashauri hiyo Sadoki Masinde wamesema hoja hizo zimetokana na utaalamu mdogo wa teknolojia ya mifumo mipya ya kompyuta na kwamba sehemu kubwa ya hoja hizo zimeshughulikiwa huku halmashauri ikiweka utaratibu wa kuwajengea uwezo watumishi wake pamoja na kuwachukulia hatua wanaokiuka utaratibu wa kazi.
Kama Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kusema hapo ni kwamba kulikuwa kuna hasara, lakini maandalizi ya hesabu zetu kwa mwaka huu 2011-12 ambayo tutazikabidhi mwisho wa mwezi huu, tunatarajia kasoro kama hizi hazitakuwepo kwa sababu mapungufu yaliyokuwepo wakati huo kwa sasa tumerekebisha.
Inaonekana kwamba kulikuwa na kushuka kwa kiwango cha kuzingatia miongozo ya mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma kutoka asilimia 54 kwenda 53. Hapa ni kwamba jibu la management tunasema kwamba ushauri wa mkaguzi umezingatiwa. Kwa sasa mkuu wa kitengo amepata mafunzo ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2004 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2011.
Hata hivyo, madiwani wa halmashauri hiyo wamewataka wataalamu wa halmashauri hiyo kufanya kazi kwa weledi na kwamba hawatavumilia kuona halmashauri ya Kasulu inapata hati chafu.
Kuna mwanya wa kuchakachua, na kuchakachua maana yake unatumia fedha za serikali kinyume cha taratibu, na kuomba sana uwe makini sehemu zingine zote ambazo sema kwamba unajua tulikosa viambatanisho tutavileta kipindi kingine. Hapana, hatutaki kitu kama hiki kitokee tena katika halmashauri yetu. Tuwe makini.
Sasa wanaponiambia kwamba hii hoja imepatiwa majibu, ni sahihi, imepatiwa majibu, lakini majibu mengine ni ya kutengeneza.
Nikiripoti toka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, naitwa Deogratias Nsokolo wa ITV.